Kuhifadhi amali zetu ambazo tulizokuwa nazo. Ukiwa wewe utatenda amali nzuri kiasi gani, utafunga sana, utatoa sadaka, utafanya kila aina ya matendo mazuri, lakini chombo cha kuhifadhi haya matendo ni chombo kibaya. Moyo wako ni mchafu, haya matendo yatakaa wapi? Ni kama wewe chakula kizuri unachokipenda, kisha mtu akakuchukulia ile kombo la chooni, ndio akakufanyia ikiramu kukupa kile chakula unachokitamani, chakula unachokipenda kuliko vyote, hata kama ni chakula kizuri kiasi gani, lakini bado hakitakuwa na thamani, kwa sababu kile chakula kimewekwa katika chombo kibaya kuliko vyombo unavyovifahamu. Kwa hiyo ili tunufaike, ndugu zangu, na mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, lazima tuhakikishe kwanza tunasafisha nyoyo zetu. Haya ndio maandalizi ya kwanza, na ndio utaona hata safari yetu ya Isra na Miraj, kabla mtume wetu Muhammad hajaanza safari, Jibril alimfanyia maandalizi kabla safari haijaanza. Jambo la kwanza, Jibril alayhi salam alimfanyia maandalizi kwanza. Andao la kwanza ni andao la kumchukua na kumpeleka katika kisima cha maji ya Zamzam. Walipofika pale, Jibril alipasua moyo wake, kisha akautoa, akausafisha, akauandaa moyo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa ndio angalio la Allah subhanahu. Kwa hiyo katika moja ya maandalizi yetu makubwa tunayotakiwa ndugu zangu kuandaa ni kuandaa nyoyo zetu. Najua kwamba ndio Mtume akatuambia, inna lillahi aniyatun fil ardi, hakika ya Mwenyezi Mungu Allah subhanahu ana vyombo katika ardhi, na vyombo vya Mungu wenu ni nyoyo zenu. Wa haquha ilayhi, lakini bora ya nyoyo, bora ya hizo nyoyo ni zile ambazo ni laini. Inna lillahi fil ardi aniya, Mwenyezi Mungu katika ardhi hii ana vyombo vyake, na ndio kila mara Mungu anavitembelea kuangalia vyombo vyake. Vyombo hivyo ni nyoyo zetu, na ndio utaona hata amali ya waja, matendo ya waja, ndugu zangu, hata swala hizi tunazoswali, swala Mtume akaenda kupewa mbinguni, lakini ibada kabla hajaenda kupewa swala, kwanza alisafishwa moyo wake. Mtume aliandaliwa moyo wake kabla ya kupewa swala. Utaona mfumo wetu wa maisha wa ibada, hata swala tunazoswali, ikiwa nyoyo zetu si safi, swala hazitatufaa. Tutaswali kwa sababu tumetimiza tu malengo au amri ya swala, lakini zile swala ambazo Allah alisema kwamba swala zinawaepusha mabaya na munkar na matendo mabaya, yani maneno mabaya na vitendo vibaya, si swala hii ambayo ya mtu aliyoandaliwa moyo wake. Swala ya mtu aliyouandaa moyo wake lazima inamnufaisha huyu mswaliaji, inamnufaisha mwenyewe, inamkataza mabaya, inampush kwenda kufanya mazuri. Saumu ya mtu ambaye moyo wake ameuandaa ni tofauti na saumu ya yule ambaye moyo wake hajauandaa. Ndio Mtume akatuambia, inna salaha al-amali murtabatun bi salahi al-qalbi, ule utengevu, ule kutangaa, ule uzuri wa matendo, uzuri wa matendo unatokana na ule uzuri wa moyo. Ni murtabatu, maanake irtibaa ni kitu kilichopandamanishwa. Ule uzuri wa matendo, uzuri wa swala ya mtu, uzuri wa funga ya mtu, uzuri wa sadaka.
Itakuwa ni nzuri. Swala yake hawezi kuswali swala ya ria. Ikiwa moyo una matatizo mchafu, ndio mtu unaona anasimama anaswali swala ya ria. Mtu anatoa kwa sababu ya ria, mtu anafanya maamali hata mpaka anafunga, anasimama kiamu layl, lakini bado anawasimulia watu, mimi msimamaji mzuri sana wa usiku. Huyu mtu aliathiriwa na moyo wake. Kwa hiyo maandalizi mazuri makubwa, ndugu zangu, ya ibada yetu hii ya funga inategemeana na maandalizi ya nyoyo zetu, namna ambavyo tulivyoziandaa. Alqalbu malikun, moyo haswa ndio mfalume, ndio mtawala, lakini viungo vyote huwa vinautii ule moyo, lakini moyo ndio mtawala, ndio rais. Viungo vyote vinamfuata namna amri itakayotoka au namna ya maelekezo ya moyo. Fa idha qama almaliku, kiongozi wa juu akiwa ni mzuri, kiongozi wa juu akiwa sio mfisadi, basi wengine viongozi waandamizi wote watakuwa ni wazuri, kwa sababu mkubwa wao amekuwa ni mzuri. Kiongozi wa juu, fa idha qama almaliku, kiongozi akiwa ni mzuri, tabat junuduhu, wale wafuasi waandamizi wote wanakuwa ni wazuri, macho yatakuwa ni mazuri, mikono itakuwa ni mizuri, lakini fikra za mtu huyu zitakuwa ni nzuri, kwa sababu rais wake ni mzuri, kwa sababu kiongozi wake ni mzuri, lazima hata viungo vyote vinakuwa ni vizuri. Wa idha khabitha almaliku, lakini mtawala akiwa ni mbaya, ni fisadi, basi unajua kwamba wale waandamizi wote wanakuwa ni wabaya. Moyo ukiwa ni mbaya, lazima macho yatatazama vitu vibaya, lazima akili ya mwanadamu itafikiria matendo mabaya, ni kwa sababu huyu ana matatizo, huyu moyo wake si mzuri. Na ndiyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu akatuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu. Mungu ana haja na sura yako ilivyo. Kuna sura mbaya na sura nzuri, kila mtu namna ambavyo. Si shida ya Mungu kuangalia sura zetu, lakini wa amwalikum, na mali zetu, mali zetu tulizokuwa nazo Mungu hana haja nazo, haziangalii. Walakin yanzuru ila qulubikum, Allah subhanahu anaangalia katika nyoyo zetu. Inna Allaha yanzuru ila qulubikum, Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zetu. Baada ya kuangalia moyo wako Mungu, kisha wa a'malikum, na matendo yenu. Unaposwali swala yako, Mungu haitazami swala jambo la kwanza. Kwanza Allah anauangalia moyo wako umekusudia nini kwenye ile swala. Allah kisha uangalia moyo wako, cha pili sasa ndio anaangalia na kile kitendo chako cha ibada ya swala. Umefunga tabaan, Mwenyezi Mungu haangalii funga yako kwanza. Kwanza anaangalia moyo wako. Akishaangalia moyo wako, ndiyo sasa mara ya pili Allah anaangalia ile ibada yako ya funga. Ndiyo tukasema katika maandalizi makubwa ya ibada yetu ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, yako maandalizi mengi, lakini andao la kwanza ni andao la kusafisha nyoyo zetu. Kila mtu ausafishe moyo wake. Alqalbu khazainu. Ndio bwana mmoja akasema moyo ni hazina ya kila jauhari nzuri ambayo unayojua. Awaluha al-aql, kwanza kabisa ni akili. Moyo ni jauhari nzuri, ni jauhari. Moyo ni hazina ya kila jauhari nzuri unayojua, ikiwepo akili na vitu vingine vyovyote. Ndugu zangu, ili tunufaike na mfungo wetu mtukufu wa Ramadhani ni kuwa na maandalizi ya kusafisha nyoyo zetu.
Zikawa hazina ujubu, zikawa hazina ria, zikawa hazina kiburi, zikawa hazina mafundo. Manake bahati mbaya kuna watu wengine wana mafundo na mafundo, ana miaka 10 tangia na mafundo na mwenzake huwa hasafishi, hata wakisameheana bado anakuja kukumbuka. Ndio wale wengine wakiomba baina hata ya mume na mke, wakikwazana, wakiombana radhi, wakisafishiana, baada ya miezi 6, 7, 10, mwaka, bado huyu mtu anakuja kukumbuka kuna kitu lakini uliwahi kumfanyia kadha kadha kadha, moyo wake huu mbaya. Mnaposafishiana hakuna ruhusa kuja kukumbuka tena lile dhambi, lile kosa mlilolifanya. Faya ajaban, e shangao kubwa, ewa ajabu, man yahtamu biwajhihi alladhi huwa mawdhi'u nadhari lkhalqi, e shangao kubwa ni kwa yule mwenye kufanya juhudi. Mtu anafanya hima kuweza kutangaza, kutengeza sehemu ya kuangalia uso wake. Yani Bwana anasema e shangao kubwa, yani anashangaa, e ajabu kubwa ni kwa yule anayefanya juhudi kuandaa, kutengeza uso wake, ambapo ni mahala pa kuangaliwa na viumbe. Mtu anafanya juhudi, uso ananunulia kila aina ya vipodozi, kila aina ya vipodozi. Kulikuwa na kioo kidogo, leo kuna kioo karibu, yani dhiraa, karibu chumba kizima, lakini kioo kile lengo lake kubwa ni kutazama uso tu basi, uso wake. Hakuna mtu anayenunua kioo ili atazame kisogo chake. Hakuna anayenunua kioo ili aangalie tumbo lake limekaaje. Vioo vyote ni kwa sababu ya kutengeza uso. Sasa huyu bwana anasema faya ajaban, e shangao, anashangaa man yahtamma biwajhihi, kwa mtu anayefanya kusudi ya kuweza kuandaa kutengeza uso wake, ambapo ni mahala pa kuangaliwa na viumbe. Fayaghsilu, anauosha ili watu wasione uchafu uchafu ulio katika macho. Wayatadabbahu, anausafisha, anautia wanja, anautia kila aina, anaupamba uso wa mwanadamu ili mwanadamu asione mapungufu katika ama uchafu ulio katika uso wake. Lakini wala yahtamu, wala huyu mwanadamu afanye juhudi, huyu mwanadamu afanye juhudi biqalbihi alladhi mawdi an-nadhru rabbil alamin, ya kuweza kutengeza moyo wake ambapo ndio tazamo la Mola wake. Ajabu kubwa ni watu wanaosafisha uso zao, ambapo uso ni mwanadamu tuangalie, asione uchafu, aone uso umependeza. Lakini huyu mwanadamu huyu Muislamu afanye juhudi ya kutengeza moyo wake, ambapo moyo wake ndio mahala Allah Subhanahu anapopatazama. Kwa nini unatengeza moyo wako, uso wako? Kwa nini usifanye juhudi ya kutengeza moyo wako ili Allah auone moyo wako ni mzuri? Ndugu zangu, tuwe na juhudi. Siku ya Kiyama watakaofaulu ni man ata Allaha biqalbi, ni wale waliomwendea Allah kwa nyoyo ambazo ni salama, nyoyo zilizokuwa na amani. Kwa kuwa moyo wa mwanadamu ndiyo mahala ambapo Allah Subhanahu anauangalia, ndipo shetani anazungukia hapo moyo wako wewe, kwa kuwa ndio mahala Allah Subhanahu anapouangalia, ndiyo chombo cha kuhifadhi amali zako zote. Sasa hapo hapo ndio mazungukio ya shetani. Shetani ndiye anazungukia hapo hapo kwenye moyo wako, kama alivyoeleza Mtume wetu Muhammad kwamba inna shaitani jathimu ala qalbi ibn Adam, shetani amepiga magoti katika moyo wa mwanadamu. Shetani siku zote yupo amepiga magoti, ameusogelea moyo wako wewe. Shetani eti anapita katika mwili wa mwanadamu, mapito ya damu, yaani damu inapopita ndiye shetani hupita. Sasa shetani anapopita anaenda mpaka katika moyo wako. Fahuwa manzilu lilham, katika moyo ndio mashukio ya vitu vyote hapo. Shetani anajitahidi kuweza kushughulisha, kushawishi huo moyo wako. Sasa ndiyo sehemu kubwa Mtume wetu anatuambia, Tujitahidi kumtaja Allah subhanahu, shetani hukimbia pale ambapo alipokutama, pale alipopiga magoti, alipokusudia kuweza kuharibu huko moyo wako. Ukimtaja Allah subhanahu, shetani anakimbia. Kwa hiyo lazima tufahamu, lakini vipo vitu vinavyosababisha nyoyo zetu kuharibika, ndugu zangu, kama alivyoeleza Mtume wetu Muhammad kwamba la tamitu alquluba bikathrati at-ta'am wash-sharab wa inna alquluba yamitu kazar'i. Mtume anatuambia kwamba msizifishe nyoyo zenu, msizifanye nyoyo zenu zikaharibika. Inshallah, ila kuna ndugu zangu kubwa, tusafishe nyoyo zetu. Nyoyo zinaathirika kwa sababu nyingi sana.